Uwezo wake mdogo, lakini hatimaye leo ameweza kuokoa. Unaweza ukawaambia nini mashabiki wa Simba?
Mimi cha kuambia mashabiki wa Simba kwa kweli sina, isipokuwa kila shabiki hujue na mtazamo wake. Mashabiki mara nyingi wengine wao wanataka matokeo, lakini mimi kama mimi nikiwa shabiki pamoja na mwanachama Simba Sports, najua mpira unakuwa na vitu vitatu: kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kushinda. Kwa hiyo tunapopata sare kama hivi na kama mtu anambeza mchezaji, mimi kwa kweli sipendezewi, kwa sababu hawa ni wachezaji wetu, tumesajiliwa, viongozi wetu wamewasajili, tunawaona uchezaji wao. Sio kila siku mchezaji game inakuwa inamkubali, kuna siku nyingine mchezaji game inakuwa inamkataa, lakini yote kwa yote tumeona leo hata wale walikuwa wanambeza leo kawatia aibu, kaonyesha jinsi kwamba yeye ndo Kibu Denis B2 bomba sila moja Kimarekani. Nimefarijika mno, nimefurahi ndio hivyo kakangu. Nafikiri unakumbuka Azam mechi ya kwanza walitufungaga nafikiri ile. Wakatoka pale ndo hata wachezaji wao maskini ya Mungu walikuwa wengine ambao hawajawahi kubahatika kulala hoteli nzuri, walilala hoteli nzuri, wengine walikuwa hawajawahi kula vyakula vizuri, siku ile walikula vyakula vizuri kutokana na ile mechi kutufunga. Lakini leo nafikiri mwalimu wetu ulimuona Robertinho Oliveira, tulicheza nao kipindi cha kwanza Azam, nafikiri walitufunga goli la mapema, tulicheza cheza, baadaye nafikiri mwalimu wetu akaona dakika hizi za mwishoni mwishoni tucheze pira la klabu bingwa, ndio lile uliona lile pira la klabu bingwa kakaangu. Mungu ametujalia ndo kama ulivyoona kakaangu.
Sawa, mechi ya pili mnatoka kinyonge sana, mmepigwa kwenye mechi ya klabu bingwa, lakini leo mmetoka sare. Ni kama unyonge unazidi kuongezeka. Shida iko wapi hasa kwenye kikosi chenu?
Target na nia katika mashindano kama haya ya ligi ni kupata alama tatu, lakini bahati haikuwa yetu kupata alama tatu, tumekosa magoli zaidi ya 7 na 8 nafikiri, lakini tumepata alama moja, si haba, aliyekula kala. Kwa hiyo sio kwamba labda tumetoka kinyonge kivile, kwa sababu kile tunajua mpira una matokeo matatu. Na ukiangalia unaongelea Raja, ile Raja ukiangalia ni timu moja kubwa sana barani Afrika. Na Raja kama Raja nafikiri mwenyewe umeona kuna baadhi ya wachezaji kama watano wanne nafikiri wale tumewaona juzi Katari walikuwa wanacheza World Cup na walifikia hatua, walifika hadi nusu finali. Nafikiri hata baadhi ya wachezaji wao uliona kauli zao, wengine walisema wao sio Afrika, yani walikuwa wanaongea maneno kama hao, ushindi wao ule sio Afrika, yani wanajimaanisha kwamba sio mazingira ya Kiafrika Afrika. Kwa hiyo tucheza na timu moja kubwa, na ile ni mashindano ya klabu bingwa, na ukitaka kujua mashindano ya klabu bingwa ndivyo jinsi yalivyo vile, wakubwa wakubwa kwa wakubwa tunapokutana ndio yale yanayotokea. Kwa hiyo mimi sioni kwamba labda isare kwamba inaniumiza kivile, na nafikiri ndio hivyo bahati kwa yetu, lakini leo ilikuwa tunapata tena alama tatu, na kama refari angesema labda kama zile dakika aziweke katika mazingira sawa sawa, tulikuwa tunachomoa tena la pili, tunapata la pili na tunapiga la tatu mpaka la nne, sababu timu tayari ilikuwa ishapata moto ile pale.
Sawa, gap la point linazidi kuongezeka. Ukitazama mechi ambazo zimebaki ni chache sana. Ni mmesurrender, kama mnasurrender vile ubingwa wa ligi kuu tena msimu huu.
Hapana, hapana. Slogan yetu ya Simba, Simba sio kuku na Simba nyatiwi. Kwa wana Simba wenzangu wenyewe wanaelewa kwamba ligi bado na bado mpaka filimbi ya mwisho. Ligi tunaijua. Wachezaji kadri siku zinavyokwenda na mwalimu mpya nafikiri unamuona mwenyewe yule pale. Na hizi mechi za karibuni unajua tumecheza sana mechi zile tafu, bandika bandua tangu tutoke kule Abu Dhabi na wale jamaa CSKA Moscow, tulicheza sana mpira wa nguvu sana na wale wenzetu ndio tunajua tu tangu, yani hii ni mfululizo wa zile mechi tafu.
Wewe unakumbuka mambo ya Dubai tena?
Tangu tumetoka pale mechi zinaongozana ongozana. Na Azam kama ulivyoona walikuja leo na maagizo fulani kana kwamba wakipata ushindi leo wataenda tena kulala kwenye hoteli nzuri, wale chakula vizuri, lakini ndo kama hivyo wametoka vichwa chini, hawaamini. Tuone leo sijui watapelekwa tena kwenye ile hoteli wakale vizuri au walale vizuri, ndio hivyo.
Hiyo mzee wa pasi milioni vichwa chini, sio nie ndio umetoka vichwa chini kwa sababu ya ukilinganisha gap la point na bado mna fight kwa mabingwa msimu huu wa ligi.
Hapana, hapana, Jumamosi tuna mechi moja tafu, mechi moja kubwa sana, tunakwenda Uganda, mechi nzito, mechi ya klabu bingwa, mechi ya kupata B na kuendelea, kwa hiyo bilioni na kuendelea. Kwa hiyo target ya wachezaji wetu leo ni kucheza kwa tahadhari, wasitoke na maumivu, na kweli leo Mungu ametujalia kuna majeruhi aina yote, tumefarijika ndo kama hivi. Kwa hiyo target ya mwalimu anaangalia, kwa sababu viongozi wetu walimwambia bwana, fanya ufanyavyo, sisi Simba Sports tunataka nusu finali aidha finali kombe la Afrika. Kwa hiyo akili na maarifa wachezaji wetu leo nafikiri kama wataruhusiwa leo, kesho watarudi kambini na voice. Tutaelekea Uganda kwenda kupata alama tatu ili kufufua matumaini yetu ya kutaka kuchukua kombe la Afrika aidha nusu ya kombe la Afrika.
Ulisema mechi iliyopita ya Raja ulisema zimepigwa pasi 500 kwenye kipindi cha kwanza, baadaye ukasema mechi imemalizika kama pasi kama 10,000 vile. Leo kulikuwa una pasi ngapi leo?
Leo pasi hazikuwa nyingi sana, na hii ilichagiza na wenzetu muda mwingi walikuwa wanatumia kucheza ule mpira ambao ueleweki, ambao sio hatujauzoea.
Ukiangalia ball position tulikuwa 1000 kwa 700. Kwa hiyo vitu vingi tulikuwa tumezidi, mapasi pasi mwenyewe umeona tulikuwa tumepiga pasi milioni 8.5. Kwa hiyo hazikuwa nyingi.
Milioni 8 zimefika kweli hizo pasi milioni?
Pasi milioni 8.5. Sasa kipindi cha pili tulipiga mpira wa hatari, mpira wa hatari, yani ulikuwa mpira wa bandika bandua, ilikuwa hatari. Tulikuwa tunakula mahepo tu, hatuna pressure na yote kakaangu.
Ah, bana. Swali.